Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Unachokiona mbele yako, hizi ni papai changa. Ni papai ambazo hazijakomaa. Leo napenda nitoe angalizo kwa wale mnaopenda sana kutumia tiba za asili au tiba mbadala. Hizi papai changa sio nzuri kabisa kwa mama mjamzito. Kama mama ni mjamzito, una mimba changa, mimba ya mwezi mmoja mpaka miezi minne, ikiwa utatumia hizi papai changa, papai ambazo hazijakomaa, siku hiyo hiyo mimba yako itatoka. Kwa hiyo kama unatamani mimba yako isitoke, basi nakushauri kaa mbali na hizi papai changa. Endapo utalamba utomvu wake au mtu atachemsha maji, atachemsha hizi papai changa na utakunywa maji yale, siku hiyo hiyo mimba yako itatoka. Kwa hiyo nimependa niwape angalizo wafuatiliaji wangu wengi ambao mmekuwa mkifurahia tiba mbalimbali za asili ambazo huwa nazifundisha hapa. Kama mnatamani kutopata accident ya hivyo kuwa mimba yako imetoka bila kujua nini kimesababisha, basi napenda leo fahamu kuwa papai changa ni hatari kwa mimba yako. Lakini vile vile niwakumbushe, kwa sababu kuna wengine huwa wanatumia fursa kama hizi, nikiwa nimetoa maangalizo kama haya, basi wao wanatamani kutumia hizo, kwa mtu amepata mimba na haitaki mimba, anataka kutumia hizi papai changa kutoa mimba. Ni kweli zina uwezo wa kufanya hiyo kazi, lakini kumbuka kuwa kutoa mimba ni kinyume cha sheria za nchi, ni kosa la jinai. Kwa hiyo kama utatoa mimba na serikali ikagundua kuwa umefanya kosa hilo, basi amini kuwa kifungo kitakuwa kinakuhusu. Nimependa niwape angalizo hili kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kuwa mbona mimba nikipata zinatoka, mimba nikipata zinatoka. Kumbe ni watu ambao wanapenda sana kutumia papai changa. Ikiwa utakuwa na maswali, una maoni kuhusu angalizo hili, usisite, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba yangu ya simu ya 0676 298 270, 0676 298 270. Karibuni sana hapa Topten TV.